Hii huenda ikawa historia kubwa sana katika industry ya muziki wa Tanzania. Ni kutokana na Harmonize kuonekana ngoma yake ya Single Again kufanya vizuri sana, lakini hata wimbo wa I Made It umeweza kwenda viral sana mpaka kuwafikia Wamarekani, na hii imetengeneza ukaribu sana kati ya Harmonize pamoja na Chris Brown. Tunajua muda mrefu sana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni mwanamuziki ambao wakifosi kwenda mbele kimataifa. Hivyo basi kila mmoja amekuwa akijitafutia njia yake na engo ya kuweza kuwafikia wazungu na mataifa mengineyo, hasa katika nyanja na sekta kamili ya muziki. Sasa ukimwangalia Harmonize bwana, mwaka jana aliachia single track, ngoma yake ya Single Again ambayo iliweza kufanya vizuri sana katika mataifa mbalimbali. Tuiona pia Diamond Platnumz naye aliachia wimbo wa Shuu ambao uliweza kufanya vizuri sana nao na kufika viral zaidi, ambao uliweza kuweza kugusa nyoyo na kukonga nyoyo za mashabiki mbalimbali. Sasa kubwa kuliko iliweza kama kuwaacha mashabiki mitandaoni midomo wazi ni baada ya Harmonize kuweza kuposti picha akiwa yeye Chris Brown pamoja na Diamond na kuandika "We made it." Yani hii ilikuwa ni kama fumbo ambayo Harmonize hakutaka kufunguka wazi, lakini kwa za chini chini ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba tujiandae muda wowote Harmonize, Chris Brown pamoja na Diamond huenda naye akawepo katika huu wimbo ambao utakuja hivi karibuni. Mimi na hatuwezi kujua ni lini wimbo huu utatoka, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize kwa hii post yake ambayo aliweka na ukitafsiri vizuri kwa sisi wana industry ya muziki na wana entertainment, basi utaweza kugundua kitu kama Harmonize bwana amemaanisha kitu fulani. Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, upande wake amekuwa akizungumzia makolabo mbalimbali na wanamuziki kutokea Marekani na mataifa mengine. Sasa ukihusianisha hapa unaweza ukagundua kitu ama ukaelewa huenda kuna jambo bwana linakuja muda si mrefu. Sasa yangu ni masikio na macho, na wewe pia yako masikio na macho. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, utueleze bwana unahisi na wewe nini kitatokea kati ya Harmonize na Chris Brown, ama tu ni picha ameamua kupost. Basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi niseme tu till the next time, have a good time, noma sana.